Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za hivi sasa. Habari njema zimeweza kuwafikia Wakenya baada ya Rais William Ruto kuweza kupunguza maradufu bei ya umeme au kwa kimombo electricity kuanzia siku ya leo. Ikizungumza kupitia Wizara ya Mafuta na Nguvu ya Umeme nchini, serikali ya Kenya imeweza kupunguza maradufu the monthly unit cost of electricity bill ambayo inaweza kupatikana kutokana na sehemu zilizo na maji. Hata hivyo, kupunguka kwa bei hiyo kumeweza kuvunja rekodi ya 5% kulingana na bei za zamani za umeme. Hata hivyo, serikali ya Kenya sasa hivi imetangaza ya kuwa bei ya umeme ambayo zamani ilikuwa cash 20 per unit sasa hivi imeshuka hadi shilingi 19 per unit, yani cash 19 per unit. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na gazeti la Nation, nikinukuu ripoti hiyo ilisema hivi: The Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA has lowered the monthly unit cost of electricity generated from thermal sources by 5% for November due to lower fuel prices, handing some relief to consumers. Hata hivyo, hiyo ni taarifa iliyoweza kuchapishwa na gazeti la Nation ambalo lilinukuu ya kuwa sasa hivi bei ya nguvu ya umeme imeweza kuteremka maradufu na Wakenya wataweza kufurahia mwezi huu wa Novemba pamoja na mwezi wa Disemba kwa bei ambayo itakuwa bei ya chini wataweza kulipia umeme kila mwezi. Hata hivyo, waliendelea na kunukuu ya kuwa the overall effect of the cuts has resulted in a 5% reduction in the unit cost of electricity, with lifeline consumers who have been paying 20 shillings a unit of electricity will now set to pay cash 19 shillings per unit. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hii yake William Ruto au serikali ya Kenya ya kuweza kushukisha bei ya umeme au electricity kutoka shilingi 20 hadi shilingi 19 per unit? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.